Kwenye upande wa afya, tunajua kuna hospitali ya wilaya ambayo ipo katika kata yako.
Ndio.
Ile hospitali kidogo tulikuwa tunaona kwanza imekamilika.
Hospitali imekamilika, kuna wataalamu wa kutosha kabisa walioko pale, na binafsi mimi namshukuru sana mheshimiwa mbunge wangu ambaye pia ni waziri wa afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kwa kutusaidia kwa kiasi kikubwa na kuiboresha ile hospitali na kuhakikisha inatoa huduma zote sasa hivi. Sasa hivi huduma ya mama na mtoto inapatikana pale, upasuaji wa kina mama wanaojifungua kwa njia ya operation pale unapatikana. Kwa hatuna sababu ya kwenda kujazana Bombo tena. Huduma inapatikana Masiwani.
Tulikuwa tumezoea hizi hospitali zetu hizi za vituo vya afya, watu wanakimbilia Bombo. Sasa hivi watu wanapelekwa kweli, wagonjwa wanapelekwa pale.
Wagonjwa wanapelekwa Masiwani. Hata sasa hivi nimepishana na ambulance ikipeleka mgonjwa hapa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo panaposhindikana kwenye hizi senta zetu hizi vituo vyetu vya afya, wagonjwa wanakwenda hospitali ya wilaya ya Masiwani. Baada ya hospitali ya Masiwani endapo pameshindikana, basi ndio mgonjwa anapelekwa Bombo. Lakini kwa sasa hivi huduma zote zinapatikana pale. Ukitembea pale utakuta huduma ya watoto njiti, utakuta huduma zote zinapatikana pale. Na mimi nilikuwa naomba kabisa niwahakikishie wananchi wangu wa kata ya Masiwani na kata za jirani kwamba huduma ya hospitali ya wilaya Masiwani, madaktari wapo wa aina zote, wataalamu wote wako pale. Kwa hiyo tunawakaribisha wasikimbilie Bombo kwenda kujazana pale.
Na vipi kuhusiana na ile barabara ya kuingilia katika ile hospitali? Kidogo kuna ambayo walisema TARURA kwamba lazima washughulike na ile barabara.
Pale kuna wananchi karibuni 20 waliokuwa wanahitaji kulipwa ili wapishe hospitali ile. Naishukuru sana halmashauri yangu ya wilaya ya Tanga, imeshalipa wananchi wote, wananchi wote wamelipwa. Waliokuwa wanadai ili kupisha barabara wamelipwa. Na binafsi pia nimshukuru sana mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Mr. Rajab. Kwa kweli ametupa ushirikiano mkubwa kabisa na kuhakikisha kila mwananchi anapata haki yake. Namshukuru sana mimi binafsi. Kwa hiyo hatuna mwananchi anayedai sasa hivi. Tunawasubiri tu TARURA waweze kupanua barabara ile ili ipitike kwa ajili ya kwenda hospitali ya wilaya Masiwani. Kila mwananchi aliyekuwa anadai ameshalipwa.
Okay.
Ya, tumelipa karibuni milioni 320 pale kwa ajili kupisha wananchi waliokuwa wanadai pale, na fedha zote zimelipwa, hakuna anayedai.
Kwa majina naitwa Dr. Zainab Uledi, ni daktari ambaye hapa Masiwani. Nimejikita kwenye watoto. Hapa tulipo ni neonatal ward ambao tunahudumia wale watoto ambao wako chini ya umri wa siku 28 neonatal. Hapa tulipo ni NICU, wale wagonjwa ambao watoto ambao wako mahututi. Kwa hiyo tuna hichi kifaa hapa kinaitwa incubators. Tunashukuru Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, kwa kutuwezesha chini ya ufadhili wa Doles Mollel ambao wametuwezesha kwa kweli. Kwa sasa hivi tunashukuru sana watoto ambao tunawapata, watoto umri chini ya siku 28 tunawatibia hapa hapa wenyewe, lakini hapo awali ilikuwa tunawapeleka Bombo, lakini kwa sasa tunawatibia. Kwa hiyo hapa neonato tuko na hii incubator ambao tunaweka watoto wale ambao ni njiti wako chini ya kilo 1 tunaweka hapa, lakini vile vile hapa tuna hii kifaa kinaitwa phototherapy. Hii phototherapy ni kwa ajili ya matibabu ya watoto ambao wana manjano, ugonjwa wa manjano, kwa hiyo tunaweka hapa. Lakini vile vile hapa tuna hii ni warmer. Tunazo hizi warmer hapa mbili, lakini tunaweka pia, tunafanya resuscitation kwa wale watoto njiti na watoto wengine wote ambao wana changamoto. Hichi kifaa hapa kinaitwa CPAP. Sawa, CPAP machine. Kwenye hii CPAP machine tunaweka wale watoto ambao wanapata changamoto ya upumuaji. Kwa hiyo changamoto ya upumuaji mara nyingi ni wale watoto ambao wanakuwa wamezaliwa kabla ya muda, ambao watoto njiti. Lakini vile vile kuna watoto ambao wamezaliwa ambao sio njiti lakini wanapata changamoto ya upumuaji.
Huwa tunaiketch kifaa ambacho kinaitwa CPAP. Tunamshukuru kwa kweli, tunamshukuru sana waziri wetu Ummy Mwalimu kwa niaba ya Doris Mollel Foundation na rais wetu, Mheshimiwa Rais wetu awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuboresha huduma za afya. Kwa kweli tunamshukuru sana.